Sonona ya misimu huwa inafunga milango mingi ya fursa na baraka katika maisha yako. Kitabu cha Yakobo, Yakobo ule mlango wa 5 mstari wa 9. Yakobo 5:9. Biblia inasema hivi, waraka wa Yakobo 5:9. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Angalieni ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Manunguniko huwa yanafunga milango. Milango, milango mikubwa ya maisha, milango ya baraka, milango ya fursa huwa inafungwa na kunungunika. Manunguniko yanafunga milango. Na jambo jingine ambalo ningependa ujiulize hapa asubuhi ya leo, una sonona ipi ya misimu iliyopita maishani mwako? Hilo ndio swali ambalo ningependa ujiulize asubuhi ya leo. Una sonona ipi ya misimu iliyopita maishani mwako? Na katika kila sonona ulionayo imefunga milango mingi katika maisha ya kwako. Sonona hii ya misimu iliyopita huwa inaua haraka mno na ni shida kubwa ya wastaafu wengi. Watu wengi ukiona amestaafu na kufa ghafla, ana sonona ya msimu. Anakumbuka alivyokuwa bosi, alivyokuwa anaendeshwa, alivyokuwa anaulizwa tu kila saa, mzee, hii ni Christmas, tunataka kuja kupaka nyumba yako rangi, tunataka kubadilisha furniture zako. Msimu. Wagonjwa wa msimu. Mzee, tunakuja, madam, kesho tunataka kubadilisha hii gari. Gari hivyo tunataka kubadilishia gari, tuna gari mpya imekuja kwa hadhi yako mheshimiwa mkurugenzi, mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, tunataka kubadilisha gari, nataka kubadilisha nyumba. Ni misimu. Tuna safari. Una safari, unaenda kila mahali, ni milango tu inafunguka. Unapita kwenye diploma, kwenye diplomacy way, kwenye diplomatic gates, unapita huko haukaguliwi. Yani hivyo safari nyingi, unabadilisha na mabegi, unabadilisha airport. Yani jamani, leteni begi jingine, nguo hizi zinikipita, napita napita, naenda huku, napita naenda huku. Ghafla sasa retired. Ndio hapo unaanza kukumbuka sasa, nilikuwa nabebewa begi, sasa hivi ufukuze begi, kimbizane nalo mwenyewe, likikuchomoka shauri yako. Hizi ndio sonona zinazouaga watu. Fear of change. Fear of change. Tuasubutu. Na mimi nimewaambia, ukiona vita na mauaji duniani ni misimu. Misimu ni shida kubwa, ni kichaa cha ulimwengu. Sasa hizi fear of change, usiogope mabadiliko. Usiogope mabadiliko kwenye maisha ya kwako. Kila badiliko lina baraka yake. Na kuna baraka za aina mbili duniani. Kuna baraka ya kuingia na kuna baraka ya kutoka. Bwana atakubariki uingiapo, Bwana atakubariki utokapo. Washindi wachache wangesema amina. Mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Sonona, sonona, sonona. Na katika Zaburi ya 70, Zaburi ya 46 mstari wa pili. Zaburi ya 46 mstari wa pili, Biblia inasema hivi: kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Kwa hiyo hatutaogopa. Na mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, usiogope ijapobadilika nchi. Any changes ambayo inatokea ndani katika nchi unayokaa, changes zozote zinazotokea hazikuhusu. Mtu mwenye kusudi hautatishwa na msimu. Oh my God, oh my God, oh my God. Washindi wachache wangesema amina. Kwani tumepita misimu mingapi mpaka hapa tulipo? Tulipita msimu ambao ulitikisa dunia nzima. Ulikuwa ni msimu wa COVID-19. Ulikuwa na lockdown. Kulikuwa hakuna kusafiri. Tulikuwa tunakuja hapa wote tumevaa barakoa.
Na mabarakoa mengine yalikuwa yametengenezwa pua inakuwa kama kitimoto. Na mimi ndio mchungaji niliyokuwa nasimama huku mbele nikiwaangalia, najiuliza, hivi hawa ni wale watu? Hizo barakoa nilikuwa nazionaga kwenye taarifa ya habari, wakiwa watu wanaonyesha madaktari wakiwa wanapasua kwenye room za upasuaji, theater. Ghafla yale mabarakoa nikaona kanisa zima, hakuna kusalimiana kwa kushikana mkono, hakuna kwa kukumbatiana, eti ni hivi. Jamani, mambo ya ajabu. Hakuna kuzikana, watu walikufa hapa, hakuna kuzikwa, hakuna mtu kukaribia jeneza. Huo ni msimu na umepita, na leo tunaonyesha mianya yetu, tunatabasamu, mwenye mwanya haya, mwenye dimposi haya. Oh my God, oh my God, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Maisha, mtikise jirani yako, mwambie maisha ni marefu kuliko msimu. Maisha ni marefu kuliko msimu. Usije ukafika mahali ukafikiri kwamba misimu hivyo. Kulikuwa na lockdown, hakuna kusafiri kutoka upande mmoja wa dunia kwenda upande mwingine wa dunia, lakini hili nalo likapita. Oh my God, oh my God. Msimu huwa unapita, siwe na sonona ya msimu. Ijapobadilika nchi, wewe maono yako hayabadiliki. Maisha yako ni ya thamani kuliko mtu mmoja aliyeko kwenye kiti. Sema amina, halafu mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Thamani yako ni kubwa mno, ijapobadilika nchi, wewe utabakia pale pale, kwa sababu Mungu aliye na kusudi, kusudi ni kubwa mno. Maisha ni marefu kuliko msimu. Maisha ni marefu kuliko msimu. Usiwe na sonona ya msimu uliopita. Oh my God, oh my God, oh my God. Halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Swali hapa ni la msingi, una sonona ipi ya misimu iliyopita maishani mwako? Ni sonona ipi ambayo umeibeba, ambayo unatembea nayo?